Ni kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu, tunakutana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kujuzana haya ambayo tumekuandalia katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kipindi ambacho huwa kinaangazia hasa kwenye urembo na utanashati, lakini hasa tukiangalia matumizi sahihi ya bidhaa za asili kutoka hapa nchini Tanzania, bidhaa za Grace. Unaweza ukazipata popote pale ulipo kwa bei nafuu sana, lakini pia kwa wakazi wa Dar es Salaam ni wakumbushe tu, unaweza ukafika katika ofisi zao ambazo ziko pale Segerea mwisho kwenye kituo cha daladala geti ambapo magari yanakuwa yanatokea. Ukisimama pale, tazama mbele, utaona kuna jengo kubwa ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana pale. Ofisi iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, lakini pia Jumatatu mpaka Jumatatu ofisi huwa iko wazi. Vinginevyo unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii, wajulikana kwa jina la Grace Vipodozi. Kwenye Instagram pia unaweza ukafuata kwa jina la official_grace_products. Kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, kwa mara nyingine tena, naitwa Freedom Dickson Leoko, niko hapa kwa ajili ya kuletea hiki ambacho tumekiandaa kwenye kipindi hiki cha Grace. Na nikwambie tu yako mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba wiki hii mkurugenzi wa Grace Products Limited alipata wasaa mzuri kweli kweli wa kwenda kumtembelea Mama Gertrude Mongella, moja kati ya kiongozi mahiri sana, lakini pia anajulikana hasa katika upambanaji wa kupambania haki za wanawake. Gertrude Mongella yeye alikuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na bidhaa za asili za Grace. Alipata zawadi pale kutoka kwa mkurugenzi nyingi kweli kweli, lakini pia alielezea kwa namna gani ambavyo watu wanaweza wakatumia bidhaa za asili, wakatumia vyakula pia vya asili kwa ajili ya kuhakikisha ngozi zao na miili yao inakuwa iko salama zaidi. Kwa hiyo gurudumu hili alikuwepo na Dr. Elizabeth Kilili, ambao hawa wote walizungumza kinaga ubaga kuhusiana na matumizi ya vipodozi vya asili, lakini pia matumizi ya bidhaa za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Tuwe tukawatazame mpaka mwisho wa show, alafu utaniambia baadaye umejifunza nini kutokana na hiko ambacho amekizungumza mama yetu Gertrude Mongella.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproductstz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Mama, mi natamani neno lako la mwisho. Wewe ni mama ambaye umetuelezea hapa vizuri kwa masuala ya chakula, japo watu wanaona kama ukila vyakula hivi asili kwamba umefuria, lakini sio kweli.
Furia.
Lakini vipi kwa upande wa vipodozi vya Grace, kwa sababu unavitumia, unatumia vyakula vya asili, lakini pia unatumia vipodozi vya asili, na katika maisha yako ambayo ninayafahamu mama, sijawahi kukuona ukiharibu hii ngozi yako, na umefurahishwa na umependezewa sana na kutumia hivi vipodozi vya asili ambavyo ndio anavitengeneza huyu mwanao ambaye ndio anazungumza naye hapa sahihi. Natamani kwa maneno yako tu mama, kuna binti ambaye anajichubua, lakini kuna wakina mama wengine pia wanajichubua ambao sijui wanatafuta nini.
Tena wazee ndio zaidi.
Yes mama, Yaani pako ukimwangalia yule mama unasikia kulia, unasikia kumsikitikia, lakini kwa mimi nikiwa kama mtoto nashindwa kwenda kuzungumza naye kwa sababu anaweza kuona katoto nako vipi, kwanza kamenionaje? Yeye anajiona kama yuko sawa tu, lakini natamani umwambie maneno mawili matatu, abaki tu kutumia vipodozi vya asili, na tumeona madhara mengi ambayo anayapata. Wewe kama mama, kwa mtu wa namna hii, hasa mama mtu mzima, unamchukuliaje unapomuona anaharibu ngozi yake, kwa sababu alipaswa abaki tu ili asije akaishia kwenye kansa ya ngozi? Unakereka vipi na mama wa namna hii?
Kwanza mimi nilipata bahati, sijui mama alikuwa na maono gani, alikuwa hapendi hata sabuni kalikali tu, atakwambia msiogee hizo. Tulikuwa na masabuni yale ya blue blue
Marangi rangi.
ya mkaya, usiogee hiyo itakuchubua. I think it's true.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uogee Sunlight or something, some other soap ambazo ni soft. Na alikuwa pia anatukataza mannerism. Ndio sasa naanza kuona maana yake. Ukisema atasema unamuona huyu, atakuja kukunjamana uso huyu. Sasa tukawa tunaogopa.
Yeah.
Anasema mannerism zile ndio zina create ngozi yako. Alafu nikasoma shule moja middle school ya masista tena wazungu, walikuwa hawapendi wa kuona umejipaka poda. Si zamani sisi tunaweka ile ya unga huu tena wala ni nyeupe tu, unapaka uso.
Yeah.
Walikuwa masista wale hawapendi. Tukaona sasa hawa ndio kwao vinakotoka, hawapendi. Kwa hiyo mimi nikakuwa niko tu simple. Alafu pia labda na umaskini nao unakuwa na very limited.
Jamani mama.
Mnatumia mafuta ya nazi ndio tunajipaka hiyo, okay. Kwa hiyo tulitumia vizuri fursa, lakini ilikuwa fursa nzuri.
Yeah.
Sasa ukubwani hapa ikaja, nakumbuka safari moja tulikuwa chuo kikuu, mama msichana mmoja nadhani Avon ndipo zilipoingia products za Avon. Sasa yeye nadhani akajiandikisha kama wakala. Basi jioni hiyo katuita, ametuita, tumekusanyika hapo kwenye hostel, akawa anafanya demonstration, anapaka na wapaka na sasa mimi akasema nani anataka kuvolunteer? Nikasema mimi hapa. Akanipaka hiyo, akasema na ukipaka hii unakuwa hivi hivi. Watu wenye hela zao wakanunua, mimi sikununua. Nikasema kwanza nione wenzangu hawa. Baada ya mwezi kila mtu anasonya, hakuona kama kuna kitu useful. Mimi mmoja nikamuuzi, nikamwambia hebu weka hapa mkono wako na wako wake umekwaruzika. Nikasema si wewe ulinunua ni ma product? Akasema bwana, nimepoteza hela yangu bure. Kwa hiyo wakina mama wengi, alafu mimi nimejiuliza hivi, kwa sababu wanawake mara nyingi tunafanya vitu tunavyotaka ku please the other person, ama una please mwanaume, na hasa wanaume.
Yeah.
Hivi kweli wanaume wanapenda wale wenye mchubuko?
Hapana.
Sasa mbona watu wamekazana na michubuko jamani?
Ni ulimbukeni tu na kufata mkumbo. Yaani unamuona mtu kama amepaka, amekuwa mzuri, amekuwa mweupe, lakini baadaye vinakufanya mbaya sana. Lakini si kweli kwamba wanaume wanapenda mama.
Mtu anachukia
Anakuwa anafika mahali anakuwa hana namna, kwa sababu ni mke wake amemuoa, lakini sasa ndio anampa pia sababisho la mwanaume kuwa na mchepuke nje.
ngozi yake.
Yes.
Amechoka na michubuko.
Kachoka, akishavua nguo anakuwa na vituko, mama wanaharibikaga vibaya, lakini hawezi kumwacha kwa sababu tayari ni mke wake.
Kwanza
Kwa hiyo sisi tunakuwa sababisho pia.
mwanamke huyu sio natural.
Mm.
Sio, haiko kwenye shape yake ya kuwa natural.
Mm.
Mimi ndio maana huwezi kunisahau. I have my short hair for a long time.
Yeah. Miaka yote huko hivyo.
Alafu unakuja sichubuki, lakini pia kina mama kuna wakati huwa nachukua muda kuangalia, kachubuka ngozi sawa, amekuja nyusi kanyonyoa sawa,
Mm. Mm. Mm.
Anabandika za bandia.
kabandika bandia
Mm.
hivi usiku unazitoa kope zile zinatolewa.
Kaweka kope. Uone wanavyoumia macho kwanza, akiziweka yanakuwa mekundu. Usiku hawezi kulala nazo,
Sasa kila siku nitang'oa hizo kope.
na zinaondoka moja baada ya nyingine.
Sina muda huo. I have better things to do. Sasa kitu kingine ndio hiyo muda tunautumiaje,
Mm.
kwa sababu mimi usiku ndio wakati wa kuandika, ndio wakati. Sasa mimi nikanyonyoe hizo kope saa ngapi wakati niko busy?
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda wale tuwasaidie kuwa divert wapate cha kufanya baadaye, muda ule wa kupaka michubuko, muda ule unajua nadhani muda mrefu
Mm. Akikaa hapo mama akianza kujikoboa nusu saa nzima. Mm. Maana akishamaliza kujipaka kwanza ule mkorogo, alafu ana kazi sasa ya kujipaka, ya kupaka sijui foundation sijui nini, mpaka akitoka hapo mzungu ana afadhali.
Seketei.
sasa, alafu utoe vyote hivyo, mwenzako anakuangalia sijui
Mm.
Na watoto wanakuangalia.
bado sijui. Nadhani lazima tujaribu kuwasaidia waelewe kwamba mimi uafrika wangu na rangi yangu na rangi isiyochujuka
Mm. Mm.
ni kitu kizuri mno, na kwamba nimeumbwa hivyo ili nihimili mazingira ninamoishi ya jua ya mimi niliwaona Waswahili huko ninapotembea huko nje, akifika kule nakuwa limbukeni naye anataka kubask.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda kujianika wewe ukafanye nini kwa kweli wewe?
Mm.
Tuna vituko, lakini yote ile ni ya kuiga na kuiga watu wa media, ndio hapo na walaumu.
Sa mm.
Mnatuwekea mavitu ambaye yanatufanya tuige na tuharibikiwe. Kwa hiyo mimi ningeomba na nyie watu wa media, kwa kweli msituonyeshe vitu visivyofaa.
Mm. Mm.
Tafuteni vitu vinavyofaa, tafuteni kutueleza uzuri wa ngozi ya mtu mweusi.
Mm.
Wengi hatujajua hiyo uzuri wa ngozi nyeusi.
Mm.
Wengi hatujajua ya kwamba Mungu alivyotuumba tu inatosha dongo. Kwanza mwanamke, mimi sikuumbwa kutokana na dongo,
Mm.
na hiyo ndio wanawake wengi hawajui. Kwa hiyo ukichezea mwili wa mwanamke, ngozi ya mwanamke, umechezea ile nyama iliyotolewa kwenye ubavu wa mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume anaweza hilo dongo tu, lakini mimi sio dongo.
Mm. Mm.
Sasa wewe unataka lidongo lile, nyama ile ukae unaiwekea unabambikiza mamichubuko mani, ndio maana unapata na rangi zinatoka za ajabu ajabu.
Mm.
Kwa hiyo ni hatari, hatujui tu umuhimu wetu sisi.
Mm.
Sisi wanawake tuache kujikoboa. Hii ngozi unaiona hii ni imetokana na ngozi ya binadamu. Sisi hatukuumbwa kwenye dongo.
Mm.
Kwenye dongo wachezee dongo lao, kwa sababu dongo tu.
Yeah.
Lakini mimi ngozi delicate nimeumbwa kutokana na nani na
Mm.
Nyama ya binadamu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tumeona athari ya vipodozi viambato sumu. Hata watoto ukiwaangalia wanazaliwa wajabu sana mama. Kama jana niliona kwenye group letu moja, mtoto mama amezaliwa, yani kazaliwa hivi tumbo, lakini mguu mmoja, umenielewa? Na kichwa kipo na mikono miwili yote ipo, lakini mguu mmoja yani umekaa hivi, hata sehemu za siri hazipo.
Amekuwa kama hawa samaki wa baharini, wale mermaid,
Lakini wakina mama tunaona kabisa kwamba tunazaa hata watoto viungo havijatimia, lakini tupo tu, na yote hii inaletezwa na viambato fulani fulani ambavyo unazaa mbuzi, yani mama huwezi hata ukaelezea, lakini vipo vituko vinazaliwa.
nadhaa mbuzi.
Nasema tu hivyo ni baadhi ya vituko ambavyo watu wanavionyesha, lakini naamini vipo vingi ambavyo watu wanavificha na wanatupa.
Na wanatupa huko.
Lakini licha ya hivyo pia bado tunajiletelezea kansa sisi wenyewe kupitia hivi viambato sumu, na watu wanaona, sio kwamba waone, lakini bado watu tunaendelea tu kutumia. Mimi mama natamani uongee kama mama yangu hapa. Unafikiri ni mbinu gani mbadala au nini tufanye au serikali nini ifanye? Mimi ni mwanaharakati ambaye unaona nimejitolea mwenyewe kuhusiana na kuzungumzia viambato sumu vinaleta madhara gani. Tunaona changamoto ambazo watu wanakutana nazo, lakini watu wanaweza kaona kwamba huyu mama anaongea sana kwa sababu ni biashara.
Ni biashara.
Lakini mimi nilipitia huko mama, sijui kama unaifahamu historia yangu vizuri. Nilipita huko na mimi pia nilitumia vipodozi hivi kwa miaka 18 na niliumia sana, ngozi yangu iliharibika, nilizaa mtoto na mimi ngozi yake haisomeki. Lakini katika vipodozi hivyo baadaye vililetea madhara makubwa sana.
Ali survive
Ana survive, yupo.
na yukoje?
Yupo, nitamleta utamuona. Yuko mzuri tu, mrembo, akapendeza, lakini asipotumia vipodozi vyangu ngozi yake inakuwa kama inakakamaa, inapata shida hivi. Ni kwa sababu ya urembo na upumbavu wangu mimi wa kutumia, kwa sababu sikuwa na hiyo elimu kwamba ukitumia vipodozi hivi baadaye unaweza ukapata madhara fulani. Lakini naamini mama, ningepata hii elimu sidhani kama ningetumia. Lakini mimi ninatamani mama kufahamu au utoe neno la kuwasaidia hawa watu. Aidha, unafikiri ni kitu gani ambacho tufanye, serikali iongee, japo inaongea sana kuhusiana na madhara ambayo watu watayapata, lakini na mimi pia naongea sana, lakini natamani wewe kama wewe unachukia pia mtu kumwona anajichubua. Nini tufanye mama, ili tuweze kuokoa vizazi vyetu? Kwa sababu nayetumia mimi siumii peke yangu, si ndio? Ndio hivyo tunamuumiza na mtoto, lakini sio mtoto yes.
Na mume hasemi, kumbe anachepuka.
Licha ya kuchepuka tu lakini
Lakini ya mchepuko wanaume hawa hawasikii. Anawafuata hao waliojichubua mara tano ya wewe. Mimi fikiria ndio sababu. Sasa kilichopo ni Ni kutafuta kujenga unyanyapaa.
Kujenga unyanyapaa. Aha. Si.
Tutafute namna ya mtu ambaye kunyanyapaa kutawaumiza, hapana. Tujenge uelewa wa thamani ya utu wa mtu,
Utu wa mtu ya.
hiyo ambayo tukiipigia kampeni ile, na kwamba ulivyoumbwa si makosa, namna yoyote ile ulioumbwa, uikubali kwanza hali yako na ukubali aliyekuumba aliona mbali kuliko wewe.
Yeah. Ujikubali. Yeah.
Wewe ni unakaa katika hali ya hewa ambayo ni kali, alafu unataka uchubue ile ngozi ambayo imekulinda, mtu amekuwekea protection, wewe unatoa.
Yeah.
Uwe mweupe, ile pia ni ukoloni ya kwamba unafikiria weupe ndio uzuri, weupe ndio wenye thamani. Nadhani ni education, labda nyie mjaribu sana kuitumia sana hiyo education ya kwamba tujaribu na watu wa kisensitize hawa wasanii pia hawajaivalia njuga. Wakiivalia hiyo njuga, wakina nani Mpondo nini, nani huyo mwenye mnene Mpoto, watu kama akina Mpoto, watu yani wasanii kama nini Futuhi, wakiinject zile concepts.
Mpoto.
Lakini nadhani mpaka tunaweza kudevelop, tunaweza kutengeneza kitu kama, kwa sababu hawakuipiki wasanii wa nini, lazima kuwepo
Campaign
Na makusudi.
kampeni, lakini iandaliwe,
Na nani?
kabrasha liandaliwe,
Na nani mama?
sijui na wewe
Zoazoa is the way to go.
ile niliyosema, alafu nikaiona umenitumia hiyo, nisema hey.
Nimepiga dongo. Hizi dawa za meno, hizi sabuni za kuogea. Weka tu chini.
Ndio basi niwe nakupa wewe unapokea uonekana wewe kwenye TV, ulishawahi kuonekana?
Haya, weka huko pembe yako hapo. Hii dawa ya kufanyia usafi. Choo chako kinapaswa kinukie. Yes, inaua wadudu na kufanya choo chako kinakuwa na harufu nzuri.
Disinfecting
Hii shampoo
ya kuoshea nywele
unaoshea nywele
na mwili.
na mwili pia, ukitaka unaogea hakuna shida, lakini unaweza pia unamimina kwenye zile vile vikopo vyako vile vya kunawia mikono, unatumia pia hii, kwa sababu ngozi ya hapa na ya hapa na ya mguuni haina tofauti.
Hapa hapa, sawa sawa.
Unatumia hii na nywele yako hiyo ulivyoitunza hiyo haina madawa haina nini. Ukishasafisha kwa kutumia ile shampoo unapaka haya mafuta, lakini pia ngozi yako unapaka hizi lotion.
Anakali tena. Juzi tulikuwa naziangalia kwenye TV.
natural.
Aha, nimeziona in connection, mtu anazungumza juu ya masturbation akasema zinawasaidia.
Aliyeharibu, yes,
Nikaona mbona hizi kama za Grace,
ndio hizi hizi
kumbe alikuwa na kumarketia vile hivi. Hiyo ni problem kubwa eh?
sana. Hilo nalo somo lingine tutaliongea. Tutaweka mizigo ya mama.
Sasa tunafanyaje jamani? Kwa nini watu hawaishi natural tena?
Kabisa. Sasa hivyo naviomba hapa nipate picha na mama.
Imekuwa shida kabisa.
Ilete hapa.
Naviomba hapa, weka hapa nipate.
Zoazoa is the way to go.
Hakika Ni somo zuri ambalo umetoka kulipata hapo kutoka kwa mama yetu Gertrude Mongella akiwa yuko sambamba na mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Dr. Elizabeth Kilili. Amesisitiza hapo matumizi sahihi ya bidhaa za asili kutoka Grace Products Limited, lakini pia akitaka hasa wanawake wawe wanafahamu thamani ya ngozi zao na ujue kwamba kwa nini ulipewa ngozi nyeusi, na kufahamu hilo basi litakufanya wewe kutumia bidhaa za asili kutoka Grace Products Limited. Asante sana kwa kuwa nasi kwa wakati wote huo na kutazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Nikukumbushe tu bidhaa hizi za Grace unaweza ukazipata popote pale ulipo kwa bei nafuu sana. Lakini pia kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam unayo nafasi ya kujiongea katika ofisi yao ambayo iko pale Segerea mwisho kwenye geti la daladala ambapo zinatokea. Tazama mbele utaona kuna jengo kubwa ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana hapo. Ofisi huwa iko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwenye mitandao ya kijamii wajulikana kwa jina la Grace Vipodozi. Kwenye Instagram pia unaweza ukapata kwa jina la official_grace_products. Asante sana kwa kutazama kipindi hiki na utaendelea pia kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Products. Nakwambia zoa zoa is the way to go.